Kusikia kutoka kwa Mungu na kusikia kwenye neema ya kinabii. Nimeona watumishi wengi mtandaoni wanajaribu. Dani yuko wapi? Dani ukae mbele huko, msio mnakaa nyuma. Wanajaribu kutweza unabii. Sawa sana Wathesalonike 5 anasema msitweze unabii. Wanajaribu kutweza unabii. Kutweza unabii. Kama nilivyowaambia watu wa uimbaji jana, wawepo leo lakini hawajakuwepo. Kwa nini watu wao wanadharau wito wa kinabii? Why people are stubborn when God is calling them? Jambo moja ni hili tu. Nenda mtaani kaangalie wanavyowasema manabii. Utajua shetani anachukia channel ya taarifa kutoka kwa Mungu. Sasa channel ya taarifa kutoka kwa Mungu ni nini? Huduma ya kinabii. Kwa sababu kutokana na Ufunuo 19, roho ya unabii ndio Kristo Yesu mwenyewe. Kristo Yesu. Na Kristo Yesu naelewa tukisema ndio Kristo Yesu, maana yake roho ya unabii ndio channel ya neno la Mungu. Yesu ni neno la Mungu. So neno la Mungu linawajia watu. Kumbuka hapo mwanzo palikuwa na neno, nikwambia jana hapo, nisifundishe sana nisije nikauchukulia muda, lakini natamani unapoenda kupokea hiki kitu uweze kujua maana ya kile unachopokea. At least Mungu kama ataagana na wewe uweze kutunza maagano, na kama atakukumbusha uweze kukumbuka kila hichi. Umeelewa ninachosema? So wote kama wanadamu huwa inatukuta, lakini wengine inatukuta vibaya zaidi. Kwa sababu neno la Mungu linaweza likaja kama ambavyo lilikuja kwa Petro, yuko kwenye boti. Yesu, kama ni wewe, nilikwambia jana, akaomba Yesu aseme neno aje alipo. Yesu akamwambia, Yesu ndio mimi, njoo. Alilisikia neno kabisa la kutembea juu ya maji. Lakini shida ilikuwa ni kwamba lile neno lilikosa thamani muda ambapo mawimbi yalikuwa makali yanapotembea. Kwa akalisahau neno ya kwamba ni Yesu amemwamuru atembee, hawezi kuzama. So mwaka unaenda hivyo, unaweza ukaanza kutembea vizuri mwaka huo kibiashara au kihuduma, unaenda kutembea vizuri, ni Yesu alisema neno kupitia nabii. Lakini kama hautaweka weight, if those words are not carrying weight in your heart, kama lile neno halina uzito kwenye moyo wako, mapito yataliba. Ndio anasema lile neno lilipandwa, mpanzi alienda upanda. Leo Roho wa Mungu anawapandia neno litakalowasaidia, lakini labda kutokana na moyo wako kutokaa vizuri, lile neno halitakuwa msaada. Kama lilikuwa msaada, halitaendelea kuwa msaada, kwa sababu labda umepandwa kwenye njia. Unaelewa njia maana yake ni mtu wa dilema. Unaweza ukatikiswa na kitu ukawa njia panda tena, nimfuate Mungu au nichanganye na zangu. Sasa umeelewa, tunapoanza mwaka mwingine tunahitaji neno la Mungu, lakini hatuhitaji tu neno la Mungu, tunahitaji moyo uliothabiti, uliothibitishwa, ambao utalitunza hilo neno la Mungu mpaka lizae 30, 60, 100. Anasema ule moyo uliothabiti ndio udongo mzuri. Anasema ile mbegu ilipopandwa kwenye ule udongo mzuri, mwingine ukazaa 30, mwingine 60, mwingine 100. Maana yake neno hili nitakapokupa leo lina matokeo mazuri kwenye maisha yako. Good news. But sio lazima ukitabiliwa upate neno ulilotabiriwa. No. Inategemea moyo wako ulikaeje ulipokuwa unalipokea. So weka moyo wako vizuri. That's why watu wengine wanajiuliza, okay, kwa nini ametuombea hivyo? Kwa nini alianza kuombea wachungaji akaongea maneno fulani fulani? Why? That's why watu tunataka hata muda wa neno mtu atulie, asikilize Mungu anasema nini. So listen, kati ya vitu ambavyo nimevielewa miaka na miaka na ambavyo Roho wa Mungu alikuwa ananikumbusha, akamwambia wana hamu ya kusikia. Ukisoma ile Wakorintho, anasema ikiwa Injili yetu imesitilika, Mungu wa dunia hii amepofusha. So unaweza ukapokea kitu wakati umepofushwa. Akakupa Yesu, anakwambia kwamba hiki kitu ni umaarufu ukiwa umepofushwa, au hiki kitu ni mpenyo wa biashara. Amekupa Yesu. Alafu ukaenda wiki ya kwanza ya pili unaanza biashara, kwa sababu umepofushwa. Wale wanasema we huwezi kufanikiwa, hiyo biashara haiwezi kwenda. Okay? Unaanza kulisahau lile neno alilokupa Yesu kwa sababu ya mapito. Sijui kama unanielewa. So Petro ameanza kutembea juu ya nini? Ya maji. Alilisahau neno la Yesu kwamba tembea njoo. Baada ya kuona akasahau. Akaanza kuzama katikati ya muujiza. Sasa unasikiliza. Sidhani kama kuna meli itazama huku, lakini maono niliyoona ni kwamba niliona chombo kinazama 2025, na nikajiuliza ni watu au ni kweli chombo cha usafiri kwenye maji kitazama. Roho wa Mungu akaanza kunifafanulia kitu ambacho kitakusaidia na wewe kujua nini ninachokisema. So mara nyingi tunakuwa watafiti, we are curious to hear something, alafu tufurahi kwa muda. Neno amepata zuri sana nabii, yani limenigusa, ni kama amesema na mimi. Lakini moyo wako ukoje? Utalitunza lile neno kwenye mapito? Utaikumbuka sauti ya Mungu unapopitia magumu? Au ile mbegu itaibiwa? Anasema akaja ndege akaiba. Ndege ni mashetani hayo mama yanayotawala mawazo ya watu wakiwa kwenye mapito magumu. Ndio hizo ndege sasa zinakuja kuiba ile mbegu ya neno la Mungu. Kwa sababu ukitaka Mungu akutetee, likumbuke neno. Maana anaposema njoni mje na hoja zenye nguvu, kama mwaka 2025 utapitia kitu na ukalikumbuka neno ambalo Mungu alisema nawe, atakuja haraka sana kukusaidia. Kwa sababu neno lililotoka kwake halitamrudia bure. Lazima lifanye kazi aliyolituma. Isaya 55:11. Tunakubaliana? Usisubai sasa kama umechukuliwa na wachawi afu upo kanisani. Nataka uwe na akili nyepesi kidogo. Sema amina. Neno la Mungu halitamrudia bure. Litakuja kwenye maisha yako. Na unapolikumbuka kwa kulithamini na kujua ya kwamba ukisoma ile ngapi Hesabu 23:19 anasema yeye si mtu hata aseme nini uongo, wala si mwanadamu ajute, kwamba kile alichoahidi atakitenda. Lakini sasa huyo aliyeahidiwa na Mungu moyo wake ukoje? Moyo wake ukoje? Asante binti yangu nani Martha, anajaribu kunifuata kwa ukaribu sana, alama huwa anapitia mambo magumu. Lakini nafikiri ni kati ya watu wanaolitendea kazi neno. Mabinti wengine wameshindwa, wengine mpaka wanaume wamekuwa ndio miungu yao, wameiacha imani kwa sababu ya wanaume. Lakini nao walipewa neno la kumtumikia Mungu, wameliacha. Mimi simheshimu mtu kwa sababu ananipigia magoti ya Kisukuma au ya Kinyakyusa. Hata si Wanyakyusa tunapiga magoti. Mimi namheshimu mtu anayesimama na neno la Mungu. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Katika yote hayo mzidi kusimama. So kweli ya Mungu unapoisimamia kwenye mwaka, manake ulipokea vizuri kwenye moyo. Huwezi ukaisimamia kweli ya Mungu kama ulipokea kimzamzaa, ulipokea ovyo ovyo. No, lazima moyo wako uweke vizuri. Moyo unauweka vizuri vipi? Sio kazi kuweka moyo vizuri. Moyo unauweka vizuri kwamba sihitaji fedha, wala sihitaji kazi, wala sihitaji ndoa. Ninachohitaji ni neno litakalonipa fedha, litakalonipa ndoa, Litakalo kazi. Kama utakuwa na ufahamu wa kujua sihitaji gari ila nahitaji neno litakalo nipa gari. Kwa sababu kama Mungu ndiye anasaidia maisha yako, Zaburi 107:20 anasema ulituma neno. Hatumi gari, hatumi mume. Kama atataka upate mume ambaye atakusaidia, atatuma neno litakalomleta mume. Sijui kama umenielewa ninachosema. Kwa sababu unaweza ukapokea vitu mume akakuua, kumbe hakutoka kwa Mungu. Ukapokea mchumba akamaliza utumishi wako, kumbe hakutoka kwa Mungu. Ukapokea biashara ikakufanya ambao upofuke au uwe mlemavu, sijui umepata ajali, kumbe haikutoka kwa Mungu. So tunamkimbilia Mungu kwa sababu yeye ndiye pekee ameongea zaidi ya walimu wa fizikia na wa biolojia kwamba nitakufundisha, nitakuonyesha njia utakayoendea. So tuko hapa Mungu atufundishe na atuonyeshe kwa neema ya jicho la kinabii, atufundishe na atuonyeshe njia tutakayoiendea 2025. Hata usiposema amina utaenda na matatizo yako, kwa sababu hata upige madebe mji mzima kwamba huu ni mwaka mpya, usifikiri mambo yako yatakuwa mapya. Lazima uwe na heshima na Mungu. Mungu ndio anaweza kupa nguvu mpya ya mambo mapya. Watu wanaimba kila siku mwaka mpya na mambo mapya, mwaka mpya, kama vichaa, watoto, watu wazima, nini, eti usiku saa 6 wako macho. Afadhali ulale. Unafikiri kuna kitu kitabadilika wewe kuwa macho? Afadhali ulale usingizi wako, kwa sababu anayebadilisha ni Mungu, sio wewe. Sio wewe unayetaka kwamba 2025 nijenge. No, hautaendelea kujenga kama Mungu hataingilia kati. Sio wewe unayetaka kwamba 2025 niwe na gari, hautakuwa nalo hata kama umewish, kama Mungu hataingilia kati. Sijui kama unanielewa ninachosema. So Mungu, Mungu, ninakuhitaji Mungu Yesu. So unamhitaji Mungu. You need him. Na nimesema kuweka moyo mzuri, liinue neno la Mungu kuliko chochote. Liinue neno la Mungu kuliko chochote. Narudia tena, liinue neno la Mungu kuliko chochote. Mawaziri na achana wabunge, mawaziri na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya hawaishi kwa utaalamu wao, hawaishi kwa PhD zao, wanaishi kwa neno la rais. Hata awe waziri mkuu, rais akitengua kibarua kinaota siku hiyo hiyo. Hata awe katibu mwenezi wa mji mzima, rais akisema huyu simtambui leo, naweka mwingine. Hawaishi kwa sababu wamefanya vizuri kwenye zile wizara nini, wanaishi kwa neno la rais. Makonda utakwenda kule, hivyo atakwenda. Utakuwa Arusha, utakuwa Dar, neno la rais. Ndivyo alivyo Mungu. Sisi hatuishi kwa sababu tuna mtaji mkubwa. Sisi hatuishi kwa sababu tuna ndugu mwenye uwezo sana pale Magu. Walokole huwa hatuishi hivyo. Sisi ambao tumeokoka tunaishi, msaada wetu unatoka kwa Bwana. Bado sijakushawishi. Mungu ni kama rais, kwamba wakati wote anaweza akatengua, anasema umuinua huyu, umshusha yule. Zaburi 75 anasema ana chochote anachokifanya anaweza akakifanya. That's why unahitaji mahusiano na Mungu na neno lake kuliko mahusiano na fedha. Kama wewe ni mfanya biashara, unahitaji mahusiano na Mungu na neno lake kuliko mahusiano ya staili za nini, za ndoa na mpenzi wako kuchekacheka naye. Na hapo ni usijui kama watu huwa wananielewa. Kwa sababu unapoanza kupokea wokovu lazima ujue umepokea ufalme, na ufalme unaanza kwa kutangulizwa. Kwa nini utangulizwe? Kwa sababu ndio unaohitajika kwenye mahitaji yako. Anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo yote mtazidishiwa. So unachohitaji ni neno la ufalme. Sema amen. Sema haleluya. Naomba muwe na utulivu mnaozunguka zunguka. Kwa kitu ambacho kitawasaidia ni hiki. Unisikilize. Kitakachowasaidia ni hiki. Ndani yako nafasi ya neno la Mungu ifunuliwe kwamba ndicho unachokihitaji. Ndicho unachokihitaji.
Narudia tena, ndani yako ifunuliwe ya kwamba nafasi ya neno la Mungu ndio unayohitaji. Watu wengi wananipigia simu, hata hivi leo nimepokea simu zaidi ya 20, nyingi tu. Lakini naangalia mawazo yao, wanafikiri hata Mungu anaweza kumpangia. Okay, mtu anasema nimeota ndoto hii na hii. Unaambia okay, uje usikie neno la Mungu. Nitafsirie. Hajui lile neno ninalomwitia ndio litampa tafsiri hiyo sahihi. So ugomvi wa shetani kwenye jamii ni neema ya kinabii. Neema ya kinabii. Hapendi hiyo neema kwa sababu anajua taarifa ndio inamfanya mtu aishi au angamie. Unaona taarifa, hata mfungwa kama aliua, msamaha wa rais ukitoka kwamba walioua mwaka huu na wasamee 15, leta majina yao, ikatoka sauti ya rais, haijalishi walikuwa wanaenda kunyongwa. Lile neno la rais linamfanya mtu aishi. Ndivyo ilivyo kwa Mungu. Sijui kama nakupata hivi. Nakupata? Nataka niupate moyo wako kabla sijasema ile neno, nataka niupate moyo wako. Tusije ukisoma ile Mathayo 7:6 anasema usitupe lulu kwa nguruwe wala vilivyo vitakatifu kwa mbwa. Kwa sababu tukitupa kilicho cha thamani kwako na wewe ukithamini ni hasara kubwa kwa Mungu. Sijui kama naeleweka. Sijui kama naeleweka. So nilikwambia uje na kioo, maana yake neno la Mungu ni kama kioo. Kila wakati utakapokuwa unaliona kwenye moyo wako, ndio unajiangalia wewe unavyoenda kuwa. Ndio unajiangalia wewe unavyoenda kuwa. Sasa tuanze hapa. Neno alilonipa 2025 aliniambia kwamba ni mwaka wa kuwatambulisha watu wangu. Mwaka wa kuwatambulisha. God is going to announce his people. So kuwatambulisha watu wake. Na anasema ni utambulisho mpya. Okay. Ni utambulisho mpya. So jiandae, nisikilize. Nisikilize. Jiandae kusimama kwa imani. Kwa hiyo utambulisho unahitaji mashujaa. Narudia tena, utambulisho unahitaji mashujaa. Wengi hamjafurahia, ulifikiri nitasema ni mwaka wa wewe kurudishiwa mwanaume. Ndio ungesema amen mpaka kiti kinavunjika. Lakini nikisema ni mwaka wa kutambulishwa upya ni fumbo kwako, kwa sababu huthamini neno la Mungu. Unathamini misimuko, miemko. Lakini hilo neno ni kubwa sana. Imagine kama nimekuwa okay na utambulisho fulani kwa mke wangu ambao unamfanya mke wangu awe ananidharau, alafu Mungu akamtambulisha upya, akaanza kuniheshimu kiasi kwamba hata kama mke wangu anafanya kazi, ATM zote anaziweka kwangu, akaunti zote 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 zote. Kabla hajaenda kwa ndugu zake anawapa taarifa. Hata nyumba alizozijenga mke wangu ananipa kwamba hii na ile nimejenga. Maisha yangu kwa huo utambulisho hayatakuwa tena kama ilivyokuwa. Kama wewe umeenda kwa mume wako akatambulishwa ndani ya moyo wake kwamba wewe ni mzuri kuliko kahaba, huna haja ya kusema mwanaume rudi nakupenda sana. Atarudi mwenyewe na atablock simu ya kahaba mwenyewe. Kwa nini? Kuna kitu Mungu akikitambulisha hakina mabishano.
Huo ni upako ambao tunasema yani hauna undeniable, tunasema haukataliki, yani ni kitu ambacho huwezi ukakikataa. Unisikilize. Hilo ndio neno la 2025. Mungu anaenda kuwatambulisha watu wake. Akaniambia waambie kwa nini. Niende kwa ufupi, kesho nitamalizia ujumbe huu. Niende kwa ufupi kwamba mara nyingi alikuwa ananionyesha watu wanatembea na vibao kama namba 66 wanavyosema. Akaniambia unawaangalia hawa? Huyu alikuja binti yangu moja, mimba imetoka, nikamwambia nani kwamba inaonekana kuna shida kwenye tumbo lake. Ambia ni kweli mimba imetoka. Roho wa Mungu akaniambia huyu binti haji kukamata mimba, maana wachawi wamemwekea utambulisho muua watoto. So kila mimba ikikamatwa ndani ya tumbo la uzazi kwamba ianze kudevelop, okay, ianze kuunda mtoto, ule utambulisho ndio unaleta uvamizi. Wanaanza kufuatilia. Ndio maana ukiona kifo cha Yesu anasema alifuta hati ya mashtaka. Kuna mashtaka tulikuwa tunashtakiwa, ndio maana manabii wote walikuwa wanaenda kuzimu, hawakwenda juu. Wangapi wanajua Mathayo 27, baada ya Yesu kufuta ile hati ya mashtaka alishuka kuzimu, akawafanya watakatifu wengi watoke paradaiso ya kuzimu waende juu, paradaiso ya mbinguni. Mwanzo wote wakina nani waliokuwa wanakufa hata kama walikuwa watakatifu, kulikuwa na mashtaka ya kwamba hakuna mwanadamu anayestahili kwenda juu kwa Mungu. Kwa hata ukisoma ile habari hadithi ya tajiri na Lazaro, wanasema wote walikuwa kuzimu, ila kulikuwa na shimo limewatenga. Hata Ibrahim alikuwa kuzimu. Ndio maana ukisoma Mhubiri anasema, Mungu nisaidie kwa haki yako nitakaposhuka kuzimuni. Tena wewe Sulemani utashuka kuzimu wakati ni mtakatifu? Of course, kabla ya Yesu wote walikuwa wanashuka kuzimu. Yesu ndio alienda kutambulisha utambulisho mpya kwamba sasa hao watu nimewafia watakuwa na alama. Ukisoma ile Wagalatia 6 anasema tangu sasa mtu asinitabishe, nimezichukua chapa za Kristo Yesu. Umenielewa ninachosema? Sema amen. Sema haleluya. Okay, kwa lugha nyingine niko hivi. Alikuwa anaomba kijana wangu hapa, anasema futa laana. Hazifutwi hivi hivi. Kwa sababu laana zina utambulisho. Ukianza maombi ya vita kwa kufuta tu havitafutika. Lazima ujue utambulisho mpya unakujeje. Lazima ukubali kumfuata Yesu tofauti na ulivyokuwa unamfuata. Kwanza uingie toba kwamba Mungu, ninakubali. Kama nina mashtaka ya kuwa na madeni, ni mimi sijawa mwaminifu kwenye fungu la 10. Kwa kama hii roho ndio imenishikilia, ni kwa sababu mimi ni mwizi mbele zako. Okay, watu waliopo hapa hawajui hivyo ulivyokaa kuna kitu kinakutambulisha, aidha vizuri au vibaya. Sasa kama mabaya unasema nabii niombee, ndoto mbaya, sijui mikosi na nani watu hawanilipi. Usifikiri tu hawakulipi, kuna utambulisho uko nao. Narudia tena, kuna utambulisho uko nao. Ndio maana nikisema Mlawi akuombee unachukia, kwa sababu unataka mimi nikuombee. Kwani mimi nina tofauti gani na Mlawi? Kuna utambulisho ambao wewe mwenyewe hujui. Roho yako inanijua kuliko wewe. Inajua kabisa nabii akiniombea ni tofauti na Mlawi. Kuna utambulisho. Hujanielewa? Kuna utambulisho ambao na wewe hujui kwa nini una imani na mimi kuliko mchungaji wangu. Kuna utambulisho. Hujasema amen vizuri. Sasa ndio nachokwambia, hicho kitu kipo ulimwengu wa roho.
Umeona ukimtukana mme wako bado unakuta bado ni mme wako. Kwa sababu kuna utambulisho ambao ulizaliwa siku moja. Sasa unisikilize. Unisikilize. Nataka nimalize, lakini sitaki nimalize ukiwa una hang. Nataka upate kitu kitakachokusaidia. Wangapi wako tayari kusikia hili? Sema amen. Sema amina. Kwa mwaka 2025 Mungu atawatambulisha watu wake kama watu wa makimbilio, yani nyumba ya makimbilio. Watu maarufu watakimbilia kwa watu wa Mungu. Watu wachawi sana watakimbilia kwa Mungu. Na watu ambao walikuwa wanalitukana jina la Mungu watakuja watakimbilia kwa Mungu. So itafika hatua wewe huko ofisini watu wanakuuliza huwa unaenda wapi kwa mganga? Unasema mimi sina mganga. Huwa naenda kwa nabii fulani. Ndio maana hata bosi akikufokea akufukuzi. Kwa ana nguvu huyo nabii, unaambia yeye ana nguvu. Ana majini mangapi? Ambia ana Yesu tu mmoja. Sijui unanielewa ninachosema. Yaani watu wa Mungu watatiwa mafuta ya kuonewa wivu, ndio alichoniambia. To be envied. Watu watakuwa jealous kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema hallelujah. Lakini kama katika Wafalme wa Pili 7 kishindo cha wakoma, Mungu alikuwa ananiambia omba rehema, omba rehema, nikawa nalia. Naomba, naomba, nasikia machozi, rehema. Nikamwambia rehema hizi kwa ajili niambia naweka kitu kwenye miguu ya watu wangu. Wao ni kama wakoma. Imefika hatua ambayo unasema sijui niwe na ndoa au nisiwe nayo, sijui niwe na huduma au niache. Umefika wakoma, ilifika hatua wanasema tukikaa hapa tutakufa na tukienda kule napo watatua. Sasa watakaopakwa mafuta haya ya kutambulishwa mahali wanapokwenda ni wale watakaoamua liwalo na liwe, ila tutalishika neno ya kwamba Yesu anaenda kututambulisha huko tunakokwenda. Kama atataka tufunge tutafunga, kama atataka tutoe tutatoa, kama atataka tunyamazishe thamani ya ex, mahusiano ya kwanza hayatakuwepo tena. Hao watu Mungu ataweka utambulisho wa kishindo. Yaani watakuwa na kishindo cha huduma, kishindo cha biashara, kishindo cha utendaji mzuri kazini, kitakachowapa promo, kitakachowapa kibali, kitakachowapa mpenyo wakaketi na wakuu. Haijalishi wewe ni mnyonge, nisikie, hakuna watu wanyonge zamani zile kama wakoma. Walikuwa wanatengwa, wanawekwa mbali. Wewe unaishi mpaka na majirani. Wakoma walikuwa hawaruhusiwi kuchangamana na watu wazengo. Kwa nini? Ndio walikuwa watu inferior, watu duni, wasiohesabiwa kama ni watu. Yamkini wewe mapito yako unajiona kama sio mtu tangu hapo ambapo umefika mpaka dakika hii unaona nabii anaongea ni anajua matatizo yangu. Of course Mungu anajua, mimi naweza nikawa siyajui yote. Mungu anajua anayesema na wewe jiona leo. Pokea neema kwenye miguu yako in the mighty name of Jesus. Hebu pokea neema utakapotembea January, ikawe kishindo cha wakoma, kishindo ambacho Mungu anawasikizisha watu. Mungu anawasikizisha watu madeni yako yaje. Mungu anawasikizisha watu promotion yako ije. Mungu anawasikizisha watu heshima yako ambayo imekosekana muda ije. Mungu anawasikizisha watu wingi wa watu ambao unatakiwa nao uje. Oh, unausikia upako wa jana. Walipotoka, sema amina, sema tutatoka. Sema tutatoka kwenye manunguniko. Tutavaa ujasiri wa kulifuata neno la Mungu. Hatua ya imani itakupa kuwa na kishindo kwa jina la Yesu. Nasema hatua ya imani itakupa kuwa na kishindo kwa jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Nani atakupa kishindo? Sikiliza. Kuna kitu ambacho unatakiwa ukielewe hapa. So 2025 ni mwaka wa kutembea na Mungu kwa neema ya huruma zake.
Kama nilivyoanza, ukisoma ile Warumi 9:16 anasema si katika uwezo wa yeye atakaye, si katika uwezo wa yeye atakaye, wala yeye apigaye mbio, bali Mungu alemuye. Nataka upate kitu ambacho kimsingi kilinitokea mimi nikiwa chuoni. Mungu alikuwa ananipa kishindo kila mahali nilipoenda, iwe Ihumwa, iwe Bai tukiwa Dodoma, iwe Makuru, iwe mahali popote, iwe kwenye campus, mahali popote nilipokuwa naenda, Mungu aliweka kishindo. Kama ambavyo tumeenda Busweru tukawa na kishindo, tumeenda Kisesa tukawa na kishindo, tukaenda Mandu, no matter what, watu walimshangaa Mungu. Ile ilikuwa neema ya Mungu. Makanisa makubwa hapa Mwanza yanafanya mkutano mara moja, mengine hayafanyi. Lakini Mungu alitupa neema. Sasa nataka ujue kuna neema inakuja wewe binafsi kwako. Hujanielewa. Nataka uwe umechoka na hali ulio nayo. Wakoma walichoka wakamkabidhi Mungu kwamba kama tutakufa katika kukuamini basi tufie katika imani. Pokea neema. Kama watu wanasema umedanganyika, unashinda kanisani, umechanganyikiwa, waambie mwaka 2020 ndio mtaona nimechanganyikiwa zaidi. Kwa kumwamini huyu Mungu nitachanganyikiwa zaidi. Mtakuja mpaka kunifunga kamba kwenye imani kwa jina la Yesu Kristo na Mungu ataweka kishindo. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Pokea neema ya kishindo in the mighty name of Jesus. Pokea neema ya kishindo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. So upako mwingine ambao uko 2025, Mungu atakutambulisha kwa kukupa jina. Kwa kukupa jina. Kwa kukupa jina. Nilikuwa nimeshuka na gari yangu, kijana mmoja wa nani alikuwa anaosha gari, akaniita jina ambalo nilishangaa sana. Sasa nikataka kumuuliza una umri gani, ananiita mzee wangu. Mzee wangu. Tushushe na hizi kapeti mzee wangu. Nataka nicheke lakini nikajizia hili jina mzee wangu. Roho Mungu akamwambia ndivyo ilivyo. Kuna matokeo ambayo naenda kuwapa watu wangu, majina yao yatabadilika. Haujaelewa. Acha kuitwa mama fulani halafu mwanaume hayupo. Usijui kama unanielewa naweza kusema. Acha kuitwa mama anayeuza dagaa halafu wateja wapo. Acha kuitwa amesoma degree halafu huna kazi. Sijui unanielewa ninachosema. Acha kuitwa mrembo halafu huna mchumba, yanakuchezea tu majitu ghetto. Vua na huku nimevua na huku vua, nimevua. Wote wanakuvua halafu hawakuviki kwenye kidole cha pete. Wanakuvua nguo ila hawakuviki nani. So Mungu akanambia nafuta aibu ya watu wangu. Nataka niwape jina. Baba nina kushukuru. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina. Baba nina kushukuru. Pokea neema kwa jina la Yesu. Mungu akakupe jina wewe in the mighty name of Jesus. Mwambie si katika uwezo wangu ila huruma zako, ila wema wako. Kuna kitu unaenda kukifanya in the mighty name of Jesus. Kitanipa jina, kitanipa jina, kitanipa jina ambalo hakuna atakayekataa. Kuna jina Mungu akikupa halikataliki mpaka unakufa. Imagine mpaka shetani mpaka leo anaitwa mpaka mafuta kwa sababu ni Mungu alimpa hilo jina. He's anointed one. Ila mafuta yamechafuka.
Leo hii kama ambavyo wewe unaitwa mwanaume, hakuna anayeweza kubadilisha. Mwanamke, basi kuna jina ambalo Mungu atakupa, hapana atakayeweza kubadilisha hilo jina. No matter yeye ni nani, pokea imani korofi ya kujua Mungu anaenda kutambulisha, anaenda kukupa jina. Haujaelewa ninachokisema. Ngoja nikusomea haraka hapa kabla hujaenda nyumbani leo. Sema amina. Sema mwaka wangu unatambulishwa 2025. Sema unatambulishwa kwa jina la Yesu Kristo. Angalia Isaya. Asante wanaotoa. Naamini sadaka inaongeza imani. Sema amina. Na wewe ukisikia kutoa, kimbia, mwambie Mungu, huu ni mwaka wangu. Mimi ndio mwenye jina. Hata kama jirani yangu atanicheka kwamba hilo lina mwemko, huu sio mwemko, hiyo ni imani. Imani inakuwa na matendo. Nataka tendo la kushangilia liwe kubwa zaidi kwa jina la Yesu. Isaya 22:1 anasema kwa ajili ya Sayuni, kwa ajili ya Martha, Martha wangu sitanyamaza. So kale ni ka binti kamekana nabii kanaitwa Martha. Lakini hakakuwa na utambulisho, kalikuwa kamwalimu. Sasa hivi Martha hashiki chaki. Mungu amempa jina. Na huyo Martha Mungu anaenda kumpa jina zaidi. Usichukie nataja mfano wa kwako. Nisikilize. Kuna hatua ambayo watu hawatakuona tena. Bado sijapata imani korofi. Kuna hatua ambayo watu hawatakuona tena. Huyo ni Dani, wanasema alikuwa na Walawi, watashangaa una bonge la kanisa. Yaani kuna watu wanapewa jina mpaka ukienda mkoani unafurahi kwamba tuna kanisa la mjini kama la Mtume Mbunda pale. Yaani mpaka baba anaona fahari, anakaa kwenye likiti ambalo hata yeye baba hana. Nisikilize, Mungu akupe jina in the mighty name of Jesus. Acha tu kusema nitakaa kwa nabii niibe perfume yake nipulizie. No, ifike hatua ambayo baba anakupa na wewe unanunua perfume kali kama ya baba yako. Unaacha mawazo ya wiziwizi, unaanza kuwa na mawazo ya kuajiri ajiri. Pokea neema in the mighty name of Jesus. Hautaitwa tena anayenyanyaswa. Hautaitwa tena anayenyanyaswa. Hautaitwa tena anayenyanyaswa. Hautaitwa tena anayenyanyaswa. Pokea utambulisho in the mighty name of Jesus. Oh, hallelujah. Sikia, kuna kitu ambacho Mungu anakifanya 2025. Na unaona upako unakuja juu ya mti. Wangapi wanasikia moto huu ambao unausikia mimi? Pokea moto wa kuteketeza jina la kwanza. Lile la kwanza la aibu liteketee in the mighty name of Jesus. Hauwezi ukawa na Yesu ana jina mpaka mapepo yanakimbia, wewe ukakosa jina mjini. Lazima uwe gumzo la mjini kwa jina la Yesu Kristo. Lazima uwe gumzo la mjini in the mighty name of Jesus. Sikiliza, anaongea sasa hivi Roho wa Mungu. Amen, ukae. Anasema hivi, waambie watu wangu wale walioinuka ni mimi niliwainua. Nasema unaowasikia maarufu wako Dar wako Arusha ni Mungu aliwainua. Nasema ni Mungu aliwainua. Wakina Zongi hapa Mwanza ni Mungu aliwainua. Na wewe atakupa jina kwa jina Yesu zaidi ya elimu yako, zaidi ya kipato chako. Nasema atakupa jina. Sema haleluya. Nataka ukomae kiimani. Pokea jina la kusimama vizuri kiroho mpaka 2025. Mungu akutambulisha sio tu kwa watu, mpaka kwa mashetani, kama alivyomtambulisha shetani Ayubu. Anasema unamuona mtumishi wangu. Kuna watu ambao hawatambulishwi na serikali wala na ukoo, hawatambulishwi na mama zao, wanatambulishwa na Mungu. Pokea neema ya heshima ya kutambulishwa na Mungu. Pokea neema apite LGM aseme umemwona, umemwona binti yangu, umemwona kijana wangu, umemwona. Pokea neema ukawe makasiriko ya wachawi. Wachawi wasicheke mahali utakapokuwepo. Wakawa wanatafuna ndimi wachawi. Wakawa wanagunaguna, wanajiuma ulimi, kwa sababu Mungu ameweka utambulisho ambao wanauangalia ila hawawezi kugusa, wanauona ila hawawezi kuloga. Pokea neema in the mighty name of Jesus Christ.
Yaani waione ndoa yako wasiweze kushika. Waone biashara yako wasiweze kushika. Wakishika wanamshika yeye aliye moto lao. In the mighty name of Jesus Christ. Pokea utambulisho mpya 2025. Pokea utambulisho mpya 2025. Ni wewe, sema amen yenye imani yenye kupokea. It's you in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Sema amen. Na waona watu ambao 2025 watatambulishwa. Hawatakuwa kama wanatoa kama wengine.